Mtazamaji wa TBC Online, tuko Iringa, ni mkoa pekee ambao una sifa nyingi sana za kizalendo na upendo na amani. Mkoa wa Iringa unasifika kwa vitu vingi sana, lakini kilichotuleta Iringa leo nataka tuzungumzie leo. Unajua tuko kwenye siku 16 za ukatili wa kijinsia. Mimi na wewe natakiwa tuzuie na kupinga ukatili wa kijinsia, kumlinda mama, kumlinda mtoto, kumlinda baba na mtu yeyote yule ambaye anaweza kunyanyaswa kijinsia. Lakini niko na mkuu wa wilaya ya Iringa, tuzungumze naye stori mbili tatu kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa, habari ya leo?
Nzuri sana. Kwanza kabisa mimi naitwa Richard Atufigwege Tuntufye Kuntukumu Mbyopyo Kasesela. Ndio mkuu wa wilaya ya Iringa.
Naomba tuambie, tuko katika siku 16 za ukatili wa kijinsia. Una lipi la kuzungumza ndani ya hizi siku kwa huu mwaka?
Katika siku hizi 16 za kupambana na ukatili hasa wa kijinsia na mateso dhidi ya wanawake na watoto, kwa eneo letu la Iringa tumejitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Cases zimepungua. Tumepunguza karibu takriban ukilinganisha na mwaka jana kesi 237. Tulikuwa na kesi 1000 na kitu huko, sasa hivi tuna kesi 827 ambazo ni kushuka kwa kiwango kizuri sana. Pia tumesimama kidete vyombo vyote vinavyohusika na kupinga ukatili. Chombo cha kwanza ni muhusika mwenyewe kutoa taarifa na taarifa kukusanywa vizuri. Chombo cha pili ni jeshi la polisi wanaokusanya taarifa na kuziandika. Chombo cha tatu ni taasisi ya mashtaka. Kile chombo nacho kinatakiwa kiwe vizuri kuandaa mashtaka. Lakini chombo kingine cha nne ni madaktari ambao nao wanatakiwa kuthibitisha unyanyasaji huu kwa kuandika taarifa. Lakini tuna chombo cha tano ambacho ni mahakama. Sasa tulichofanya sisi, tumefanya shirikishi ya vyombo vyote, kila mmoja aone kwamba anahusika katika janga hili la kuhakikisha watoto hawateseki, wakina mama hawateseki. Na mimi nimepiga marufuku mwanaume yoyote kumpiga mwanamke katika eneo langu. Mwanamke akipigwa, mwanaume tunakushika kwanza. Katika hilo nitatekeleza masaa 48 yangu niliyopewa kikatiba, nitayatekeleza kwa wanaume wale ambao wana kunguta wake zao bila sababu zozote. Haiwezekani baba unaingia ndani, mama anaogopa, mtoto anaogopa. Ukikaa mezani wazazi wote, baba amekaa mezani, watoto wanatetemeka, unashindwa hata kuongea nao. We ni baba au ni simba au ni shetani umeingia katika nyumba? Kwa hiyo upendo lazima urudi katika hali, na tumeendeleana kuhamasishana kwamba hata wazazi waendelee kupendana, kutembea pamoja. Watoto chini ya miaka 12 uwaimbie nyimbo kabla ya kulala, ujue wanalalaje, wanalala vizuri. Ndio upendo tunaotaka sisi. Kwa kweli, kwa kipindi cha miaka niliyokaa hapa mitano, ukatili umeshuka kwa kiasi kizuri sana. Bado kesi ndogo ndogo, na ukizingatia kulikuwa na watu wanawarubuni watoto wanawalawiti, hawa wameshughulikiwa, mmoja ameshafungwa maisha sasa hivi. Walikuwa wanamuita nickname yake The Big. Kwa hiyo ukatili dhidi ya watoto kwetu sisi ni vita ya kila siku, kila wakati, kila mara.
Umesema wababa wanapiga wamama, lakini kuna wamama wengine wanawapiga baba. Wewe unawalindaje wababa wanaopigwa na wakina mama?
Hao si wamejitakia, lakini niseme tunapomaanisha ukatili hatusemi huo upande mmoja, ni pande zote mbili. Hata wakina mama sio tu ukatili, nao wana ukatili wa maneno ambao unawafanya wakina baba wengi wawe na stress kubwa. Hiyo nayo tunajaribu kuhamasisha wakina mama wasiwe vizabizabina. Maana kuna uzabizabina, unamwambia hiki anazidisha, unamwambia hiki anazidisha, unamwambia hiki anazidisha, kwa baba anachanganyikiwa. Kwa hiyo tumeomba pia wakina mama wawe ni moja ya changamoto ya kuhuisha mahusiano ndani ya nyumba, kuhuisha mapenzi. Unauliza saa nyingine wakina mama, mara ya mwisho lini umemkata hata kucha mume wako? Kama kweli wewe lini umejaribu kuondoa kukata kucha mume wako akajisikia raha, akajisikia ana mke, akajisikia naye mustarehe. Unamuuliza mume, ni lini umemsugua mkeo mgongoni? Ni lini umekaa naye mkachati mkacheka? Hata kama mmeoana zaidi ya miaka 50, zaidi ya miaka 40, bado hivyo vitu mnatakiwa muendelee kuvihuisha. Kwa hayo tukiyaweka vizuri, nchi yetu itaenda tu vizuri. Tuko katika uchumi wa kati, Dr. John Pombe Magufuli amesababisha tunaenda vizuri. Sasa tunapoenda vizuri, tunatakiwa pia tujifunze kuishi vizuri.
Mheshimiwa Kasesela amezungumza vizuri sana kuhusiana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na haki za watu wote. Kutoka Iringa, Ezekiel Simbeye, naendelea kukusisitiza, mwanaume hapigwi, mwanamke hapigwi, mtoto hapigwi.
Tupendane, tulindane. Nyuma ya kamera ni Mbozi Katala. Asante na kwaheri.